Mapondo amekutana nayo Zuchu baada ya tukio alilolifanya, na amekutana na diss za mashabiki wake ambao pia wamediss kwa kitendo chake cha yeye alichokifanya moja kwa moja pia alipokuwa stejini kwenye seji ya pre-party ambayo imefanyika pale Iringa kabla ya show yao ya Wasafi Festival. Sasa hiyo pre-party ambapo ilikuwa imefanyika, watu wakawa wamemalizia kwenda kukata keki na kula keki kwa sababu pia kuendelea kusherekea ile siku aliyozaliwa mtu mzima Simba la Masimba Dangote, ambapo pia ikafanyika pre-party. Baada ya kufanyika pre-party, wakakata keki, wakawa wanakula. Vibes ilikuwa ni mingi sana by the way. Hivyo sasa ukiacha tu tukio la Zuchu kwenda kulishwa keki na Diamond Platnumz mdomo kwa mdomo, sasa Zuchu amekutana pia na kipondo ambacho raia wameweza kumponda kwamba hawajapendezwa na kitendo cha yeye alichokifanya na aliye tukio ambalo pia amelifanya Zuchu baada ya kwenda kuitwa kula keki. Kabla ya kupanda stejini alikuwa anatafuna Big G. Kabla ya kwenda pia kula ile pale keki alikuwa anatafuna Big G. Sasa alipofika stejini, kabla hajalishwa ile keki akatema ile Big G, lakini Big G akawa ameitemea pale stejini. Hicho ndio kitu ambacho pia kimekuja kuwakasirisha watu wengi sana na kumtafsiri kwamba Zuchu ni mchafu, inawezekana vipi, yani inawezekana aje akaenda kutupa Big G stejini aliyokuwa anaitafuna yeye mwenyewe pia. Moja kati ya kitu pia ambacho kimeweza kuibua watu wengi sana, ambacho pia wengi wamezungumza hayo ambayo pia ameyazungumza. Unaona zile, yani kwamba kwa nini ameamua kwenda kutupa stejini Big G aliyokuwa anaitafuna baada ya kuona kwamba ameitwa stejini kwenda kula keki, basi angeishikilia tu mkononi. Sasa watu wametafsiri kwamba ni kitendo cha uchafu ambacho Zuchu amekifanya, kwamba ameonekana ni mchafu moja kwa moja, na angeweza tu kuvumilia na kuto kuitupa, angeshika mkononi, ingekuwa ni jambo fulani hivi ambalo ni la busara sana. Sasa nimeona disi za watu pia ambao wamekuwa wakizungumza kuhusiana pia na jambo hilo, na wamekuwa pia wakiongea mambo mbalimbali about hicho kitendo ambacho pia amekifanya Zuchu, yeye kwenda kuitwa stejini alafu akachukua Big G akaitema, moja kati ya kitu ambacho kimewakasirisha watu wengi sana. Na ukiacha tu ambayo amezungumza ama ukiacha tu usanii alionao Zuchu, tayari ni mwanamke, na mara zote pia mwanamke anatafsiriwa kuwa ni mtu ambaye ni msafi. Sasa kama ni msafi, huwezi ukafanya kitendo kama kile pale, kitu ambacho nakitafuna kwenda kukitupa stejini. Nimeona pia hata huyu anaitwa Connie Ikan yame comment kwamba Nasty anatupa gum kwa stage, kitu ambacho pia ameonekana kabisa hajakipenda ni kwamba anatupa Big G kwenye stage, yani stejini hivyo hajapenda. Lakini pia nimeona kuna huyu mwingine ame comment kwamba hapo mpaka mmoja wao aishiwe maji ndo mtajua pia penzi limenyauka. Yeye amecomment hicho hapo, lakini wengine wamecomment hapo tofauti kwamba inawezekanaje anatupa Big G stejini, kitu ambacho pia sio vizuri alichokifanya, unaona vile lakini pia kuna huyu mwingine nimeona amecomment hapa, kwani alishindwaje kuishikilia hiyo hapo Big G yake pia, afu maisha mengine yakaendelea hivyo. Yani ndio kitu ambacho pia na yeye ameweza kukicomment na kutia comment yake hivyo. Yeah. Umeona the way ambavyo pia watu wanazungumzia hayo, wanazungumzia hicho kitendo ambacho Zuchu amekifanya cha yeye kutema Big G. Lakini pia nimeona comment ya huyu mwingine anasema did she take out the gum and throw it on the floor, afu akacheka, yani kwamba anaichukua Big G alafu anaenda kuitupia chini tena kwenye stage. Unaona zile, moja kati ya kitu ambacho pia na yeye hajakipenda. Lakini kuna huyu mwingine anasema sijapenda Zuchu kwenda kuitupa Big G yake kwenye stage, kitu ambacho pia kinamfanya hata Mama Dangote na yeye asipende, kwa ameonekana kwamba ni mchafu. Unaona eh? Yes, lakini pia maana pia kuna mwingine ameandika kwamba hata sijui ni kwa nini nacheka, ila Zuchu bana, umejua kunifurahisha hivyo, unajua zile. Lakini pia kuna huyu ambaye ameandika kwamba mwanamke ukikosa akili kitakachoumia ni sehemu za siri, hivyo ndivyo ambavyo pia amecomment. Lakini pia kuna mwingine anasema anaitwa Miss underscore Riti amesema natamani kuwa na moyo wa Zuchu ila nashindwa. Hope ningeweza kwa mtu mwingine, lakini da Nashindwa. Hey, lakini pia mwingine huyo hapa ameelezea jambo jingine hapa kwamba hapo Dai kaelekezwa afanya hivi na hivi ili kuwafanya watu waamini wanapendana, lakini bana hamna lolote. Tanasha bana, Tanasha hii imelazimishwa kutuaminisha hivyo. Ndivyo ambavyo pia amecomment. Lakini pia nimeona comment ya huyu mwingine anaitwa King Warumi amecomment, sasa ndio ateme Jojo chini jamani, afaka kama ameuliza. Lakini pia kuna mwingine huyu hapa ameandika, dada wa taifa njoo huku utuambie nani king'ang'anizi hapa. Simba kashasema mwenye wivu ajinyonge, Mange kula chuma hiyo hivyo. Lakini pia kuna mwingine nimeona huyu hapa amecomment kwamba mimi sijapenda hiyo kitu ambayo amefanya kwa stage yake, yani anaitwa Gwidi Fresh so hivyo. Lakini pia kuna mwingine amecomment anaitwa Hilary Official Omi, yamecomment kwamba angalia sasa mwanamke ambaye anaonekana ni mchafu kiasi hicho mpaka Big G anaitupa stejini mbele za watu hivyo. Lakini pia nimeona mwingine anaitwa Margaret Hamisi amecomment kwamba bado hamjasema na mtasema. Unaona, yeye ndivyo ambavyo pia amecomment. Lakini pia kuna mwingine anaitwa It is Clara, yeye amecomment kwamba mnatuchanganya, afu akaweka na emoji ya kucheka. Alafu pia Jack underscore Mjerumani amecomment kwamba kuwa uyaone hivyo, ndivyo ambavyo pia na yeye ameweza kucomment. Lakini pia hii ilikuwa ni pre-party ambayo ilifanyika pale Iringa, ambapo pre-party hii iliwakutanisha pia wasanii wote ambao wapo kwenye listi ya kwenda kuperform, ambao walikuwa na perform pia kwenye show ya Wasafi Festival. By the way, pia ndio ilikuwa imefanyika pre-party ambayo imewakutanisha wote. Sasa kwenye hiyo pre-party wakakata keki bana kwa ajili ya kuendelea kumpongeza Simba la Masimba Dangote kwenye mwezi wake huu hapa. Si unajua ndo mwezi ambao amezaliwa, tarehe 2 mwezi wa 10 ndo mwezi ambao amezaliwa. Kwa akaona asherekee birthday akiwa Dar es Salaam, lakini akaona pia asherekee birthday na Wanairinga, na akaifanya pre-party kabla pia ya kwenda kwenye hiyo show yao ya Wasafi Festival. So akawa ameitwa Zuchu stejini kwenda kula hiyo hapo keki, na akaila keki. Baada ya kula keki akawa pia kabla ya kula keki akatupa Big G. Kama ambavyo unaelewa, Zuchu anaonekana ni mtu ambaye anapenda sana kutafuna Big G. Most of the time anapenda kutafuna Big G. Nilishaiona pia hata kwenye show fulani alifanya, I think ilikuwa ni show iliyofanyika maeneo ya Sumbawanga pale. Alikuwa pia anaonekana stejini anatafuna Big G huku anafanya show, kitu ambacho pia ni kigumu sana kuweza kufanyika kwa watu wengine, lakini yeye kwake imeonekana kwamba ni kitu fulani cha mtelezo sana. Sasa kupitia haya mazoea ambayo amekuwa ameyajenga, sasa watu ndio wameamua kwenda kumsema na wamekasirishwa kwa hicho ambacho amekifanya binti Zuhura, mtoto wa Kizanzibari. Yeye lengo lake lilikuwa ni kwamba asichanganye keki pamoja na Big G, kama ambavyo unaelewa ni vitu viwili tofauti. Sasa kwenda kuitupa pale stejini ilikuwa ni moja kati ya kitu ambacho pia kimempa changamoto na watu wameweza kuongea vitu kibao tu, kama ambavyo pia nimekusomea baadhi ya comments ambazo umeziona hapa. Lakini je, vipi kwa upande wako wewe ambaye unifuatilia Marjo Media sasa hivi? Ni sahihi kitendo alichokifanya Zuchu kutema Big G na kwenda kuitupia pale pale stejini na baadaye akala keki yake afu akapita hivi? Wewe unaonaje kwa mtazamo wako? Mimi naitwa Mshomari Mtoto Dara, usisite kuniachia comment yako hapa, alafu next time nitakuja.